Mwenye kuhifadhi Qur'an kuna mambo manne ambayo Mwenyezi Mungu anampa. Kijana, sikiliza vizuri na ujitahidi kuhifadhi Qur'an. Mungu anakuzawadia mambo manne. Jambo la kwanza ambalo Allah anakuzawadia wewe unahifadhi Qur'an, Mwenyezi Mungu ameuharamisha mwili wako kuliwa ni mchanga. Kwa maana mwenye kuhifadhi Qur'ani haozi ndani ya kaburi. Zawadi ya pili anaopewa hafidhi Qur'an, atapata nafasi ya kuwaombea watu 10 katika watu wake na katika wale penzi vyake. Sijui kama profesa au dokta au nani atakwenda kuombea siku ya Kiyama, sijui. Maana kila mmoja anapigania hapa mwanawe asome vizuri aje awe mtu fulani vizuri, lakini hatupiganii ili tukapate faida akhera, hilo hatupiganii. Kwa hiyo hafidh Qur'an yeye atakwenda kupewa nafasi ya kuwaombea watu 10 wa karibu yake. Jambo la tatu analopewa hafidh Qur'an, wazazi wake siku ya Kiyama watakapokufuliwa watakuja mbele ya halaiki wakiwa wamevishwa nguo za kifalme. Watu wataulizana, huyu ni nani au hawa ni kina nani? Watajibiwa kama hawa ni wazazi wa fulani bin fulani ambaye alihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Jambo la nne, hafidh Qur'an atakalishwa kwenye kiti cha dhahabu, kisha Mwenyezi Mungu amwambie isome Qur'ani kama ulivyoisoma kule duniani. Kila aya anayoisoma anapandishwa daraja, kila aya akiisoma anapandishwa daraja kwa kiasi ya zile aya ambazo atazisoma.